Waswahili, penye wengi pana mengi, idadi zitazungumza bungeni.
Na bila shaka mtazamaji, tukiachana na hayo ni kwamba kongamano la magavana bado linaendelea kwenye kaunti ya Mombasa kwa siku ya pili na mazungumzo ya kutafuta uongozi wa baraza lao yashika kasi.
Aidha, kuna maswala kadhaa ambayo yalichipuka leo katika kikao cha leo, viongozi hao wakipigania ugavi wa pesa za kaunti pamoja na uainishaji wa utendakazi ndani ya serikali gatuzi.
Mwanahabari wetu ukanda wa Pwani Kevin Mutai na maelezo zaidi.
Vuta ni kuvute ya uongozi wa baraza la magavana ni kati ya gavana wa Kajiado Joseph Ole Lenku na gavana wa Kirinyaga Anne Waiguru baada ya magavana kukosa kuafikiana kupitia njia ya makubaliano. Sasa magavana watakuwa wakipiga kura kumchagua mwenyekiti wa baraza la magavana hapo kesho. Kizungumkuti kilicho kwa sasa ni kuwa magavana wa Kenya Kwanza ni 23 na wa Azimio 23, huku kura ya gavana wa Meru Kawira Mwangaza ikimenyaniwa sana. Kawira hajulikani atapigia mrengo upi kura, kwani wiki jana alionekana kutema mrengo aliokuwa ameunga mkono wa Kenya Kwanza, akionekana kukerwa na kutohusishwa katika mpango wa mkutano uliokuwa Meru na uliohudhuriwa na Rais William Ruto.
Ndio tunasema yule kiongozi tunataka hapa kama chair ni kiongozi yule anaweza kutuongelelea sisi wote na kuhakikisha mambo yetu yamefanyika vile yako supposed kufanyika.
Kando na hiyo, kuna suala la ugavi wa mapato kwa serikali gatuzi, magavana wakisema kuchelewa kwa pesa hizo kunachangia pia kusimama kwa miradi ya maendeleo.
He did mention during his inauguration speech that he was going to support counties. So we are also looking forward to him coming out strongly to support the counties, because when counties are performing, the country performs.
Magavana pia wameahidi kulipa madeni ya wanakandarasi.
Ni kweli tuko na pending bills. Mimi vile ningependa kuwauliza tu contractors, kwa sababu wengi wetu ni magavana wapya, watupatie time tufanye tu audit, tujue hizo pending bills ziliincuriwa aje, ndio tuweze kuwalipa, tuwapatie payment plan.
Kadhalika, magavana kaskazini mwa Kenya pia wanatoa kilio wakiteta kuhusu hali ya ukame, wakisema inahatarisha maisha ya wakazi maeneo hayo.
There is serious malnutrition rates across the counties and cases of pregnant and lactating mothers malnourished and in urgent need of treatment and nutritional support.
This is a time we want actually to request the president to announce the situation as a national disaster.
The situation is pretty dire. What makes it worse also is that the county governments, because of the transition, are unable to intervene as they should. Most of the counties either don't have their budgets passed and are waiting for their assemblies to be constituted.
Wanaomba msaada ili kuziba ufa kabla ya maji kuzidi unga, kwani hata mifugo wanaendelea kuangamia. Kevin Mutai, NTV, kaunti ya Mombasa.